Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Helena Samson Biendwa.
Helena, Mungu amekufanyia jambo gani?
Namshukuru Mungu kwa kuniponya ugonjwa wa kupooza, yani stroke. Maana tatizo lilinikuta, yani sijui nilihadisia vipi kwa sababu ni kama vile niliona kama ghafla tu. Lakini baada ya kutokea hili tatizo kuna kitu kilinitokea kabla, shingo ilianza kuniuma. Ilivyoanza kuniuma nikatumia dawa. Baada ya kutumia dawa ndani ya wiki hiyo moja, sasa kuna mhubiri mchungaji fulani hivi, ni mtumishi tuseme, huwa nilikuwa nilienda siku hiyo kwenda, akaniambia njoo kwenye ibada mida saa 11, nikaenda. Akaniombea nikarudi. Ilikuwa siku ya Jumatano. Alhamisi nikashinda. Ijumaa niliamka ndo nikawa shingo inaniuma, siwezi hata kugeuka kulia wala kushoto. Nikaenda tena nikaonana na mtumishi. Kuonana na mtumishi akaniambia, "Je mama, wewe tayari ushapigwa." Akaniombea.
Yaani umeshapigwa na nini?
Yaani akaniambia umeshapigwa, sasa sijajua kama kupigwa na wachawi na nini sijajua. Yeye alichosema akasema kaa hapo nikuombee. Akaniombea. Alivyoniombea akaniambia nenda kalale pale madhabahuni. Nikalala madhabahuni kama nusu saa nikaamka. Nilivyoamka nikamwambia mtumishi naruhusiwa kwenda nyumbani ili nikajiandae kwa ajili ya ibada jioni. Akaniambia sawa. Nikaenda nyumbani nikajiandaa. Kwenye saa 11 nikaenda tena kwenye ibada. Kufika kwenye ibada akaniombea. Alipomaliza kuniombea nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, sasa huko nyumbani sasa nikajikuta kwenye mkono huu wa kushoto kama kuna mabadiliko fulani hivi, siuelewi jinsi ulivyo. And then mpaka ilipofika saa 4 usiku nikajikuta mkono kila ninavyoweka naona sivyo ndivyo. Saa 5 nikaingia kwenye maombi ya nguvu za giza kwa kutumia simu alinitumia mdogo wangu. Nilivyoingia kwenye maombi nikasali mpaka nikamaliza. Baada ya hapo mume wangu akawa amerudi saa 5 hiyo usiku, alinikuta kwenye maombi hatukusalimiana. Akanisalimia akasema vipi, nikamwambia namshukuru Mungu ila nahisi shingo bado inaniuma afu na mkono huu nahisi hata siuelewelewi. Na bahati mbaya au tuseme bahati nzuri nilikuwa nafanya biashara yangu ya maandazi. Unaona? Akaniambia kwa kesho upike maandazi, nikasema hapana. Nilikuwa tayari nishaandaa vitu kwa ajili ya kupika maandazi kesho, lakini nahisi ngoja nipumzike. Jumatatu nitapika kwa sababu Jumapili nilikuwa nishajiwekea off kwa ajili ya kufanya nini? Biashara tu, nani kwenda kanisani, sifanyagi biashara. Basi imefika kwenye saa 5:30 nikaambia jikoni kuna maji ya moto. Natamani nioge maji ya moto afu nikandwe mwili mzima, nahisi kama vile umechoka, kama vile umepigwa. Mume wangu akaniambia basi subiri niende kwanza nikaoge mimi, nikitoka kuoga na wewe nitakuwekea maji nikakukande. Nikamwambia sawa. Mume wangu akaenda akaoga, alipomaliza kuoga na mimi nikatoka chumbani sasa mpaka nje. Nimefika mlango wa uani nikakaa pale kwenye kizingiti mlangoni. Nilivyokaa mume wangu ametoka kule ameshaniwekea maji kila kitu, akaniambia nyanyuka. Kile kitendo cha kusema kunyanyuka nikashindwa kunyanyuka kwa kweli. Nikamwambia mume wangu, nikamwambia bwana mume wangu kutoka hapa mpaka pale na sisi sitoweza. Mume wangu akaninyanyuka kunishika mkono wa kulia mpaka bafuni kule. Akanikanda maji ya moto na kurudi tena akanishika mpaka ndani. Nimefika ndani kwenye mida kama saa 6:30 niko namuelezea sasa jinsi ilivyokuwa, nikajikuta naambia mbona huo mkono naona hauna nguvu kunyanyuka unyanyuki? Akanambia hapana. Nikamwambia kweli fanya hivi, nikajaribu kufanya hivi nakataa. Baadaye niambia mbona na mguu tena unaona mzito haunyanyuki? Akanambia hapana. Akasema hapana, nikamwambia hapana. Nikajaribu kunyanyua hivi nakataa. Baada ya hapo mume wangu akasema basi ngoja nikunyanyue nikuweke chini. Akanyanyua kutoka pale kitandani kunisimamisha ili nikae chini. Nikashtukia kitu kama kina piga shoti kama ya umeme tumboni, nikafanya shwa. Nikasema hiki nini? Akaninyanyua kwa kweli ile nguvu kwa sababu nilikuwa sina afu na balance sina. Ikabidi mimi nikae chini. Tukakaa chini pale, ikabidi sikio nikalala chini. Nimelala pale chini, imefika kwenye mida saa 8 nikampigia mdogo wangu Anita ambaye yuko Zanzibar. Nikampigia simu nikamwambia bana, mimi huku mpaka sasa hivi niko hivi na hivi. Akaniambia basi kesho njoo asubuhi kwenye saa 11. Ile saa 11 ikashindikana, nikaondoka pale kwenye mida kama saa 2. Nikapanda bajaji mpaka Buguruni pale kwa babangu ambapo ndo nyumbani kwetu. Tukakutana pale, yeye akawa amekuja huko kanisani. Maana ilikuwa siku ya Jumamosi. Yeye akaja huko kanisani. Kuja kanisani huku akaja akaongea na mchungaji Baba Bela, akaniambia kwamba kesho itabidi uende. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza ilikuwa siku ya Jumatatu kuja kukutana na Baba Bela.
Kwa hiyo Anita akaja akaonana na Pastor Sunbella, akakuwekea appointment ukaja kumuona Pastor Sunbella.
Kwa mara ya kwanza kwa kweli nilimuona Bela, and then ingawa kuna siku za nyuma kabla ya hili tukio nilishawahi kujaga tu kwenye mahubiri tu hapa, nilikuwa nakuja tu nasali kama kawaida afu naondoka. Ila by face face ilikuwa ndo siku hiyo. Kwa Baba Bela nilipofika hapa akaniombea. Lakini sasa kwa ile imani sasa nilipofika Baba Bela alipokata niombea, nikasema sasa mbona kuniombea kwenyewe kaniombea kidogo tu afu naondoka. Kwa kweli ile imani kanasema Mimi naona hapa hamna hata uponyaji. Mbona sija nani sasa kaniombeaje sasa dakika zenyewe chache hizi. Nikarudi nyumbani, kufika nyumbani kule nikakaa, kuna binti yangu mkubwa ambaye
Kwanza hapo nani alikuleta mpaka kufika hapa?
Mpaka kufika hapa alikuwa ni mume wangu na mdogo wangu mwingine ambaye tumechangia mama mkubwa na mdogo tuseme.
Kwa hiyo mpaka unakuja hapa wewe mkono hauwezi kusogea na mguu hauwezi kusogea.
Yani kiufupi, yani mkono huu ulikuwa hauwezi kunyanyuka wala huu mguu hauwezi kunyanyuka. Yani mimi nilikuwa ni mtu wa kunyanyuliwa kama mtoto nawekwa sehemu, tena nilifikia chini. Maana pale tufika pale pale reception. Bella akasema mwacheni hapo hapo msimuingize ndani. Kwa hiyo akaniombea tu pale pale reception, baadaye tukaondoka. Kwa hiyo ikawa kufanya wananinyanyua wananiweka pale, wananinyanyua wananiweka kwenye bajaji, wananinyanyua wananiweka pale ndani ya wiki kama hii moja Wiki ya
Kwa hiyo ukaanza series ya maombi na Pastor Sunbella.
Nikawa nakuja na maombi hapa na Sunbella. Baada ya hapo ndani ya wiki ya pili nikajikuta nikamwambia mume wangu, nikamwambia bwana natamani kama kunyanyuka. Wakati niko hapa Bella ameshanifanyia maombi, wakati sasa sikai chini. Wananiweka kwenye kiti, wananiingiza pale, wananiweka nani pale.
Na matokeo ulianza kuyaona lini? Wiki ya kwanza, wiki ya pili?
Wiki ya pili ndio nilipoanza kuona matokeo. Akininyanyua pale nikamwambia bwana sasa nani kutembea, wananiambia nyanyuka. Nikijaribu kunyanyuka nashindwa. Lakini siku hiyo hiyo sasa nilivyosikia hamu ya kutembea, tumerudi nyumbani, tunafika nyumbani wananiteremsha kwenye bajaji. Maana walikuwa wakiniteremsha kwenye bajaji wanachukua kitu nakisogeza pale wananikalisha, afu wanakinyanyua kiti kama kitu nakiingiza ndani. Nikamwambia hapana, kiti msikitoe. Mume wangu akanishika mkono wa kulia, yule dereva bajaji akanishika mguu wa kushoto, nani mkono wa kushoto. Kwa hiyo nikamwambia hapa leo sitaki kukaa kwenye kiti. Kwa hiyo nikamwambia haya, huu mguu kwa sababu una nguvu, nikinyanyua huu, huyu wa huku ananisogeza kwa kutumia mguu wake. Mpaka nikafika ndani. Kesho yake asubuhi nikaamka, mume wangu akaja. Alivyokuja nikamwambia, hebu ngoja ninyanyuke. Nikasimama mwenyewe sasa kutoka kitandani pale, nikasimama kabisa kama hivi. Nilivyosimama Mungu akasema, Mungu ni mwema kwa kweli. Umesimama mke wangu? Nikamwambia nimesimama na nitatembea. Baadaye kidogo nikamwambia ngoja nifanye hatua. Nikapiga hatua ya kwanza. Nikapiga tena hatua ya pili. Akaniambia tayari ushapona. Nikamwambia Yaani siku hiyo nikasimama.
Kwa hiyo siku hiyo ukasimama.
Tulivyotoka na kwa Bella huko nikasimama. Nilivyosimama sikutembea, nikawa nimeshikilia tu kwa kutembea labda kwa kutumia kuvutwa. Ila sasa baada ya kesho yake sasa ndo nilivyoamka. Nikaamka mwenyewe kwenye kitanda nikakaa. Nilivyokaa ndo nikanyanyuka pale kwenye kitanda nikawa nimesimama. Ndo nikajaribu kupiga nini? Hatua moja baada ya nyingine. Nikawa napiga hatua moja baada ya nyingine.
Kwa hiyo baada ya hapo ukaanza kupiga hatua na mkono pia ukaanza kuona una nafuu, ukaanza kuusogeza, ukaanza kunyanyua.
Hapana, mkono ulikuwa bado. Mkono wenyewe ulikuwa mpaka niushikilie hivi au niufanye hivi ndio unananilia.
Na sasa hivi unaendeleaje?
Na sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli.
Vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo mwanzoni ulikuwa unashindwa kuvifanya sasa hivi unavifanya?
Yaani kwanza nilikuwa siwezi kuinama. Pili, yani nilikuwa siwezi kuchutama. Tatu, yani huu mkono ulikuwa hufanyi kazi yoyote. Lakini sasa hivi ninaweza kuchutama, ninaweza kupiga magoti, ninaweza kufua, hata kupika napika. Yaani tuseme kazi zote za mwanamke zile zinazotakiwa kufanya, zote nazifanya bila matatizo. Japokuwa ganzi bado inanisumbua na hivi vidole bado vina maumivu makali sana sehemu za umo. Kwa sasa nikasema kwa sababu labda mkono ulikuwa hufanyi kazi, kwa ile misuli yake ndio itakuwa ndio sababu hiyo. Lakini kazi zote zile anazofanya mwanamke nazifanya.
Na hapo ilivyokuwa imekupata hii hali ulikuwa unaendelea labda kwenda hospitalini au ilikuwaje?
Hapana, kwa sababu nilivyofika tu hapo ile swali nilivyofika hapa kwa Bella akaniambia nenda kwanza kacheki nini? Pressure. Nikaenda nikacheki pressure, nikaambia iko normal, nikapiga mapigo ya moyo akaambia iko normal. Kwa hiyo nilivyoambia hivi majibu nikampa Baba Bella, akasema sawa, ndo tukaendelea na maombi. Kwa kweli hospitali ni dawa tu ambazo nilikuwa natumia hizi za ganzi. Nikawa na mdogo wangu ananiletea, natumia zile dawa za ganzi na mpaka sasa hivi ndio hizo ninazotumia. Basi sijatumia dawa yoyote. Na hata kuna baadhi ya watu wanakuja, oh nenda kwa mganga, si utumie dawa. Nikamwambia hapana, mimi nina Yesu. Huyu huyu Yesu ambaye kama ndio yeye alionifanya hivi, na ndio huyu huyu ambaye ataninyanyua mimi na nitasimama.
Amina. Kwa hiyo Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Sasa kuna vile vitu ambavyo ulikuwa unashindwa kama kunyanyua mkono, mtu nyanyue mkono sasa hivi watu waone kwamba Mungu
Mkono sasa hivi nanyanyua. Sasa unaona mkono nanyanyua tena hata makofi.
Mungu amekuponya hakika.
Amina. Yaani nilikuwa siwezi hata kufanya hivi, wala kuweka kunyuma hivi.
Unataka kumwambia
Nilikuwa siwezi.
sasa hivi vyote unaweza.
Yaani vyote naweza.
Unainama,
Yaani ninainama, ninachutama, ninapiga magoti.
unapiga magoti. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Japokuwa tu mguu bado kidogo, lakini na imani na wenyewe utanyooka tu, kwa sababu kwa hatua niliyotokea mpaka sasa hivi niko hivi.
Unataka
Najua ni kidogo kidogo tu Mungu ataniweka sawa.
Amina, uponyaji wako umeshakamilika. Una kitu gani cha kumwambia yule mtu ambaye labda yuko nyumbani, kuna hali ambayo anayopitia, kwa huu ushuhuda ambao umeelezea sasa hivi, kuparalyze au mwili kupooza ni kitu kikubwa sana. Kuna mwingine anaweza akawa amekata tamaa, vitu anavyoona kama havifanyiki, vitu haviendi, labda uponyaji hawezi kuponywa. Unamwambia nini huyo mtu ambaye yuko?
Huyo mtu mimi naona bora tu aje kufanyaje, aende kanisani kwenye maombi.
Kwa sababu kweli kuna wengine wanakata tamaa, kuna wengine ila akishapata tu anakimbilia kwa waganga. Waganga si kitu, mganga ni Yesu peke yake, hakuna mganga mwingine. Asikate tamaa, aje kwenye maombi. Na utakuta mwingine anakuambia, "Nenda hospitalini kule kafanya mazoezi." Sawa, mazoezi yanahitajika, lakini na maombi pia yanahitajika zaidi. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nawashauri wasikate tamaa, wamkimbilie tu Yesu, atawasaidia.
Na hii hali yako wewe imedumu tuseme kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi na miezi 8, kwa sababu ni mwezi wa 3 mwanzoni ndio tukio lilinitokea, na mpaka sasa hivi huu unaona utakuwa ni mwezi wa 8.
Na kuanzia umeanza maombi mpaka wewe kuja kuanza kutembea tena imekuchukua takriban muda gani?
Toka nilivyoanza maombi, ingawa hapa katikati kidogo, kwa sababu baada ya miezi nilikaa miezi 3 nilikuwa nahudhuria maombi hapo kwa baba. Baada ya hapo mume wangu naye akaniambia sasa kule nyumbani nako wakwe zako wanafanyaje, wanakuhitaji na wakakuone. Kweli nikatoka hapa nikaenda Mbeya. Kule Mbeya nimekaa kama miezi 3. Na baba Bella alinipigia simu nikamwambia baba niko huku kwa wakwe zangu na kwenye sio kusimeti wana mambo ya kinanilia, wote ni watu wa Mungu wanasali. Na akaongea mpaka na wifi yangu akamwambia mimi mwenyewe ni mtu wa Mungu, hatuna mambo ya ajabu, sio kusema tumekuja tumepeleka kwenye mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo nimetoka hapa kwa Bella kwa kweli natembea, japokuwa nilikuwa siwezi kutembea ile vizuri, lakini nimetoka hapa kwa baba natembea. Natembea. Na nilivyorudi kidogo ndio nikajikuta kwamba mwili umechangamka, hata zile kazi ambazo nilikuwa sifanyi nazifanya, kila kitu nikawa nafanya.
Kwa sasa hivi kila kitu unafanya.
Kila kitu nafanya kwa kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hongera mama.
Asante.
Wakati changamoto inamwanza mke wako, siku ya kwanza anakuambia, ulijua kwamba kuna changamoto ya nguvu za giza nyuma?
Sana, tulijua ni nguvu za giza kwa sababu tukio lenyewe lilikuja ghafla sana. Make ilikuwa alfajiri, ametoka nje, aliporudi akawa amepumzika kwenye kiti. Baada ya hapo akaniambia, da, shingo inaniuma sana. Basi wiki hiyo hiyo kama siku mbili tatu mimi nilikuwa nimechelewa kurudi. Kwa kawaida shughuli zangu mimi huwaga narudi usiku. Nimerudi nikamkuta amekaa, akamwambia mume wangu, leo najisikia vibaya sana, huu mkono haupandi, yani unaishia hivi. Nikasema, akaniambia lakini nakuomba kanikande. Basi nikatayarisha maji nikaenda nikamkanda. Sasa wakati natoka kumkanda, amerudi amepumzika, akasema naona na mguu unaishiwa nguvu. Kwa hiyo baada ya hapo akapoteza mawasiliano kabisa. Akachukua simu, tukaanza kuwapa taarifa baadhi ya ndugu, akiwemo mdogo wake, baba yake, baba mkwe. Mdogo wake akamwambia kukicha mleteni huku asubuhi. Kweli siku iliyofuata tukamleta hapa. Akamwambia yeye alikuwa hayupo, alikuwa yeye anaishi Zanzibar, anaitwa Anita yeye. Basi baada ya hapo ndo tukawa tukamleta huku mara ya kwanza. Kiukweli mtu mmoja ulikuwa huwezi kumbeba, wala wawili, ilikuwa lazima tuwe watatu ndo tumnyanyue. Alafu huwezi kumnyanyua kama kwa kumshika hivi, lazima umnyanyue kwenye kiti, kwa sababu alikuwa akilala, akitaka kuamka lazima umshike umnyanyue, akitaka kugeuka lazima umgeuze. Yaani kiukweli hata mguu kunyanyua kuweka hivi ilikuwa lazima awepo mtu, niweke vizuri mguu. Basi hata mwenyewe siku ya kwanza tulipofika hapa, Pastor Bella mwenyewe ndo mara ya kwanza namuona. Alipomuombea kiubinadamu mwenyewe nikasema, mbona kidogo tu amemuombea. Umeona? Lakini kadiri tulipokuwa tunakuja nikawa naanza kuona mabadiliko, kwa sababu mabadiliko ya kwanza nilianza kuona mguu yeye mwenyewe anaweza akanani. Mabadiliko ya pili akawa anaweza kugeuka upande wa pili, kwa sababu mimi ndo nilikuwa ni mume wake na mimi ndo nilikuwa karibu yake sana. Kwa vile vitu vilivyokuwa vinabadilika nikawa naviona. Hata tulipokuja mara nyingine kwa Pastor Bella nikamueleza kwamba mabadiliko kidogo yapo. Sema nawashukuru sana hata wahudumu hapa. Kuna jamaa simfahamu vizuri lakini jina lake anaitwa Baraka. Alitupokea vizuri sana. Ndio alikuwa anatusaidia kubeba kwenye kiti zaidi ya mara mbili au mara tatu. Alafu kuna dada yule wa mapokezi. Kiukweli alinipa moyo sana. Yaani alinitia nguvu, akamwambia mke wako atatembea na wala usiwe na wasiwasi, atapona. Na yule dada wa getini, yule mlinzi dada yule naye alitupa moyo sana. Akasema hivyo vitu lazima viwepo, hizo ni nguvu za giza, zitapona. Alafu nilipokuja kuonana na pastor tena akanambia huyu atatembea. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, sasa hivi mke wangu mzima. Mimi nasema ni mzima kwa sababu kama mtu ameweza kusimama mwenyewe, Mtu mlikuwa mnambeba kwenye viti, mumuingize ndani kwenye viti, mumtoe tena akiwa kwenye kiti kama machela, leo anasimama mwenyewe. Namshukuru Mungu sana. Na pia namshukuru pasta, na washukuru na wengine wote ambao wameshiriki kwa pamoja zoezi la kumbeba mke wangu mpaka kufikia hapa. Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa, ila nasema wao wenyewe kwanza ni mashuhuda, alafu waone ukuu wa Mungu uko namna gani kwenye hili kanisa. Samahani jina silijui, Reality Christ. Nimemwona Mungu kiukweli sana, nimemwona Mungu. Kwa sababu mimi kuna wakati machozi yalikuwa yanatoka nikimbeba mke wangu, japo watu walikuwa waamini, lakini nimemwona Mungu. Wanaume si unajua waliagi, lakini mimi nilikuwa nalia, nasema hivi mke wangu itakuwaje? Kwa hiyo namshukuru Mungu, na washukuru wote, namshukuru na shemeji yangu sana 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 Anita, ambaye yeye kiukweli yeye ndo amefanya juhudi kubwa sana ya sisi kufika hapa. Na mpaka leo hapa tulipo namshukuru sana. Kwa hiyo sina cha kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana. Naona mtaona wenyewe mke wangu jinsi anavyo nani. Asante.
Nina swali moja. Hali hii ya mke wako iliathiri uchumi au maisha ya familia kwa kiasi gani?
Hali ya mke wangu imeathiri sana kiuchumi, kwa sababu mimi ilibidi niwe muda mwingi niko karibu naye. Alafu unajua unapopata tukio kama hili, hata mwanaume huwezi kufanya kazi vizuri. Unaona? Unakuwa hata ukiwa kazini unakuwa unamfikiria mke wako, alafu pia watoto. Yaani kunakuwa kuna kitu tayari kimekuja kimeleta shida kwenye familia. Yaani ilileta mtikisiko mkubwa mkubwa sana kwenye familia. Kwa sababu kila mtu kisaikolojia alikuwa anasema mama sasa itakuwaje? Kwa sababu ni vitu ambavyo havijawahi kutokea kwenye familia. Kwa hiyo iliathiri sana.
Na ungependa kuwashauri nini watu ambao wanapitia changamoto kama ambao changamoto amepitia mke wako, lakini hawaamini kwamba Mungu yupo na hawaamini kwamba Mungu anaweza akafungua mtu na akamponya?
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Mungu atabaki kuwa Mungu na watu wamtegemee sana Mungu, kwa sababu waganga wa kienyeji hao, japo mke wangu alipoanza watu walitaka kuleta ushauri, yeye mwenyewe kama yeye alisema mimi Yesu ndo ataninyanyua, sitaki kusikia habari nyingine yoyote. Kweli watu walikuja, unajua ukishaumwa tena huyu atakuja hivi, lakini yeye alisema sitaki kusikia hizo habari, Yesu ataninyanyua. Huku ninakokwenda siku moja nitasimama. Naye binti yangu naye ni mtu ambaye amemshika Mungu sana. Kwa hiyo kiasi wakawa wanawakatisha tamaa. Ukimwangalia mke wangu, ukimwangalia binti yangu, ukimwangalia na shemeji yangu huyo, wote wamesimama na Mungu. Yaani hawataki kusikia habari nyingine yote. Kwa hiyo nawashauri watu wamtegemee sana Mungu. Sana sana. Mungu anaweza, kwa sababu wao wenyewe wanaona, majirani wanaona. Tulipokuwa tunamnyanyua mke wangu leo anatoka mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anaweza.
Amen. Mungu mwaminifu sana, na tunajua kwamba tena kumsimamisha mke wako kwa ushuhuda mkubwa kwamba kila atakayemuona atamuona Mungu ndani yake.
Amina. Namsimamisha mke wangu ili hata wale, unajua binadamu wako wale watu tunajifunza, kuna watu matomaso hawaamini kabisa, hata useme vipi hawaamini. Lakini kwa kupitia hili la mke wangu naomba watu waamini kwamba Mungu yupo wakati wowote, na kweli ukimtegemea Mungu ukawa na imani, usiwe kama vuguvugu, Mungu anatenda.